Mtazamaji wa Umela Media, leo kwenye masuala mazima ya kiburudani nimekusogezea moja kati ya ripoti kubwa sana, na hii ni kutokana na picha ambayo Diamond Platnumz, msanii kutoka WCB Wasafi ambaye anayewakilisha vyema Tanzania katika upande wa kimataifa bana, ameshare picha yake akiwa na nguli wa muziki kutoka DR Congo Koffi Olomide wakiwa ndani ya studio. Hii ikiwa ni ishara kwamba inawezekana kuna jambo linakuja. Nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa mara baada ya kuwa amemaliza shughuli kama mkurugenzi wa Wasafi Media kuhakikisha kwamba anaboresha timu ya Wasafi Media kwa ujumla, kutambulisha watangazaji wapya na project mpya za Wasafi Media, akawa ametangaza wazi kwamba amemaliza kule, anahamia sasa kwenye masuala ya muziki, na huku mashabiki wategemee kutoka kwake vitu vingi zaidi. Na siku chache mbeleni akawa ameweka mtandaoni picha ya kwake akiwa na Koffi Olomide, hiyo ikiwa ni ishara kwamba inawezekana kuna jambo linakuja. Nikwambie tu kwamba Koffi Olomide ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa Afrika wamekuwa na historia kubwa sana. Ni msanii ambaye amedumu kwenye muziki kwa muda mrefu, lakini mpaka hii leo ukimuona kiwango chake bado ni kile kile na ubora wake bado ni ule ule, na hata akiandaa show bado anajaza sana, kana kwamba ni msanii ambaye ngoma zake alizozitoa zamani kazitoa jana tu, lakini hali kadhalika nyimbo mpya ambazo anakuwa anazitoa Koffi Olomide basi zinakuwa ni bora kweli kweli. Kwa hiyo kama atashirikiana na Diamond Platnumz kwa raundi nyingine tena kwenye kutoa wimbo, maana yake ni kwamba hapa itakutana mziki wa Kikongo na mziki wa Kitanzania. Hapa lazima kiweze kutokea kitu, lakini vile vile hii itakuwa ni old era pamoja na new, kwa maana old generation era pamoja na new generation era. Ingekuwa ni kwenye mziki wa hip hop tungesema old school na new school. Maana yake ni kwamba Koffi ni msanii ambaye alianza kitambo sana kabla ya Diamond Platnumz, na alianza kupata fame hata kabla ya Diamond Platnumz. Maana yake yeye ameanza mziki zamani sana, lakini Diamond Platnumz ni msanii ambaye amemkuta Koffi Olomide akiwa kwenye game na ameanza muziki tayari Koffi akiwa shaanza kitambo, lakini vile vile Diamond Platnumz yeye amekuja na staili ya muziki wa kizazi kipya kwa maana ya new generation music. Hali kadhalika Koffi yeye akibaki pale pale kwenye muziki ambao umeanza kitambo nchini Kongo. Unapokuwa unazungumzia muziki kama masuala ya rumba, sukusu, dansi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Koffi lazima wakifanya kitu hapo basi itokee product ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Natamani sana kuona hii ikitokea Tanzania na DR Congo zikikutana pamoja kupitia wasanii wake, kwa maana Platnumz, Chibu D, Diamond Platnumz pamoja na Koffi, lengo likiwa ni kutengeneza dude litakalo kuwa kubwa zaidi. Bana, na Diamond Platnumz of course when it comes to music ni kwamba ana uwezo wa kubadilika, akaendana na mazingira ambayo yapo. Ndio maana Diamond Platnumz anaweza kuimba reggae, anaweza kuimba dance music, unaona bana. Kwa hiyo anaweza pia kutembea kwenye mapigo ya Koffi Olomide. Hali kadhalika Koffi naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ni very creative sana, mkongwe kwenye game, anatambua kitu gani vijana wanakihitaji. Kwa hiyo naye pia lazima anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi. Je, kuna ngoma inakuja hapo katikati ama ni picha tu imepigwa studioni kwa ajili tu ya kushow love for each other? Let's wait, na kupitia Umela Media basi utaweza kujua ABCD zote mwanzo mwisho, A to Z. Endelea tu kufuatilia kama kawaida hapa hapa, ripoti zote utazipata.